Yao ni pamoja na neno ambalo Mungu huliachilia kwenye maisha yao watu hao. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna jambo linatakiwa kutokea kwenye maisha yako, linatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yako, linatakiwa lionekane kwenye maisha yako, kama jambo hilo halijatokea, moja ya njia ambayo Mungu huitumia ili mambo yafunuliwe kwenye maisha ya watu, Mungu hulituma neno. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hulituma neno, na lile neno ndilo linaloleta matokeo, ndilo linaloleta linalozaa, linaloleta impact. Wakati wowote unapoweza ukaona kuna mabadiliko yametokea kwenye maisha ya mtu, kuna neno lilitangulia kabla hujayaona hayo mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mabadiliko hayajafunuliwa, kinachotangulia kufunuliwa ni neno. Uwe unalijua ama haulijui, kuna neno lazima litangulie. Baada ya lile neno kutangulia, lile neno ndo linaenda kuleta matokeo yanayoweza yakaonekana kwenye maisha ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nilikuwa namuuliza Mungu kwa habari ya mwaka 2025, kwa habari ya mwaka tunaouendea, nini ambacho Mungu amekikusudia? Nini ambacho Mungu unataka kitokee kwenye maisha yetu? Na Mungu amenipa neno la mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tutaomba na tutaacha kuomba, lakini lipo jambo la msingi na la muhimu zaidi ambalo ni neno ambalo Mungu amelikusudia kwenye maisha yetu, kwa sababu Mungu ni Mungu anayeliangalia neno lake kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo lile neno analoliangalia Mungu ndilo linalozaa matokeo kwenye maisha ya watu. Kitabu cha Wakolosai, chukua Biblia yako sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia ule mstari wa kwanza nitasoma hadi mstari ule wa 4. Wakolosai sura ile ya 3 kuanzia mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 4. Biblia inasema, basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Mstari wa pili, yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Kristo atakapofunuliwa, aliye uhai wetu, ndipo nanyi mtafunuliwa pamoja naye katika utukufu. Wafilipi sura ile ya 4, Wafilipi sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Narudia tena mstari wa 8. Hatimaye ndugu zangu, Mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo mambo mliyojifunza kwangu na kuyapokea na kuyasikia na kuyaona kwangu, yatendeni hayo, na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi. Nimesoma maandiko haya ikiwa lengo nikufunulie na nikwambie yale ambayo Mungu amekuwa akizungumza na mimi kwa habari ya mwaka tunaoendea. Katika sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza kitabu cha Wakolosai, Biblia inasema mpaka ule wa 4, yatafuteni yaliyo juu. Nilipokuwa naingia kwenye maombi nilikuwa natafuta yaliyo juu. Nini Mungu amekikusudia kwa mwaka tunaouendea? Yale ambayo Bwana yanatakiwa kuzaliwa kwenye maisha yetu. Na kuna vitu vingi ambavyo Mungu amesema na mimi kwa mwaka 2025. Na yeyote ambaye anamtegemea Mungu, na yeyote ambaye anamwangalia Mungu, anayelisikia neno la Bwana usiku wa leo, nataka nikwambie ya kwamba kitakachoamua maisha yako sio mazingira, ni neno linalotoka kwa Bwana. Yeyote aliyeingia usiku wa leo, kitakachoamua maisha yako sio maneno wanayoyaongea watu, litakaloamua ni neno ambalo Mungu ameliongea juu ya maisha yako. Yeyote aliyeingia usiku wa leo, kitakachobadilisha maisha yako sio bidii peke yake ulionayo, bali ni bidii iliyobeba neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu amekusudia yaliyo mema kwa ajili ya maisha yetu katika mwaka ambao tunauendea. Licha ya kwamba kuna mabaya mengi yatatokea, vitu vingi vitasikika, mabaya mengi yataonekana, lakini Mungu ametutenga na mabaya hayo kwa neno lake. Lakini Mungu ametutenga mbali na huo uharibifu kwa neno lake. Hatukatai uharibifu unaweza ukatokea, lakini kinachoweza kutufanya kuwa salama ni lile neno ambalo Bwana ameliachilia usiku wa leo kwa habari ya mwaka tunaoendea, kwa miezi 12 tunayoendea, kwa siku tunazoziendea. Nataka nitangaze katika jina la Yesu, hakika tutakuwa salama.
Amen.
Licha ya magonjwa mengi yatakayolipuka, nataka niwaambie ya kwamba hatutalipuka na hayo magonjwa.
Amina.
Kwa sababu maisha yetu yamejengwa kwenye msingi wa neno la Mungu. Na mwaka 2025 yako mambo makubwa ambayo Bwana ameyakusudia. Naamini kila mmoja ana shauku ya kujua Mungu unasema nini kwa habari ya mwaka 2025 kwenye maisha yangu. Na neno ambalo analizungumza na Bwana atakalolizungumza na kulifunua na ambalo amenipa, nataka nikwambie ndio ubora wa maisha yako, ndio viwango vya maisha yako, ndio mtoko wa maisha yako, Ndio neema ya maisha yako, Ndio ukweli ya maisha yako.
Amina. Amina.
Kuna mambo makubwa yanakwenda kuzaliwa katika mwaka tunaoendea.
Amen.
Na kazi yangu mimi nitaliongea lile ambalo Mungu ameniambia niliongea. Nitaongea kile ambacho Bwana ameniambia nikisema. Fungua pamoja na mimi Isaya ile ya 60. Kabla tujaendelea na kabla dakika chache zilizobakia, tunakwenda kulisikia lile neno ambalo Mungu amelifunua kwenye maisha yetu. Ni neno ambalo Bwana alisema na mimi tukiwa bado kwenye maombi ya siku 40 katika wiki ile. Kumbuka ambao walikuwa kwenye maombi ya siku 40. Isaya ile ya 60 tutasoma kuanzia mstari ule wa kwanza. Naomba utakuwa unanisikiliza kwa makini. Sema tena amen. Sema tena amen.
Kile unachokisikia sasa hivi ndio hatima yako. Kwa hiyo be careful na kile unachokisikia. Sema tena amen. Unachokisikia sasa hivi ndicho ambacho Mungu amekiamua kwenye maisha yako. Maneno unayoyasikia sasa hivi ni roho, maneno unayoyasikia sasa hivi ni uzima, maneno unayoyasikia sasa hivi ni uhai, maneno unayoyasikia sasa hivi ni maisha yako, maneno unayoyasikia sasa hivi ndio biashara yako, ndio mtaji wako, ndio uhai wa familia na ndoa yako.
Amen. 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 Amen.
Maneno ambayo Bwana anayanena kupitia kinywa cha mtumishi wake. Isaya sura ile ya 60 kuanzia mstari ule wa kwanza. Tasoma kama Biblia inavyosema. Biblia inasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Kwenye mstari wa kwanza ambao nimeusoma, Biblia inaposema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekujia. Nuru inayozungumzwa hapa sio mwanga unaojua wewe wa duniani hapa, wala kitu ambacho kinatoa mwanga kilichopo katika ulimwengu huu ambao tupo. Kitu kinachozungumzwa hapa, linazungumzwa neno. Anaposema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Kwa maneno mengine anasema ondoka uangaze, kwa kuwa neno lako limekujia. Narudia kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa neno lako limekuja. 2025 ndipo neno ambalo Mungu ameliachilia kwenye maisha yetu, na lile neno ndilo ambalo Bwana anatuambia tuondoke ambapo tupo, na sasa ni wakati wa kuanza kuangaza. 2025 ni mwaka wako ambao kupitia neno la Bwana utakuwa ukiangaza. Ingawa wengine wanaweza wakafunikwa na giza, lakini natangaza katika jina la Yesu, nyumba yako haitafunikwa na giza.
Amen.
Kwa sababu neno la Bwana limeachiliwa kwenye maisha yako. Neno la Bwana ni nuru, neno la Bwana ni taa, neno la Bwana ni mwangaza. Anaposema nuru imekuja, anazungumza kwa habari ya neno limekuja. 2025 liko neno ambalo Bwana amelikusudia linalokwenda kuyainua maisha ya mtu aliyekuwa yuko gizani, aliyekuwa yuko mafichoni, aliyekuwa yuko kwenye giza nene. 2025 Bwana amenituma nije niongee na wewe.
Amen.
Ni mwaka wako wa kuangaza. Na moja ya kitu kinachokutoa na kuanza kuangaza ni neno. Nataka niwaambie wangu, hatutatumia nguvu. Neno lenyewe ndio linatuamsha. Neno lenyewe ndio linatuondoa. Neno lenyewe ndio linatupeleka. Neno lenyewe ndio linatupandisha. Neno lenyewe ndio linapandisha viwango vyetu. Anasema inuka uangaze. 2025 ni majira yako ya kuinuka na kuangaza. 2025 ni majira yako ya kuinuka na kuangaza. Utaangaza kila eneo. Haya ni majira ya Bwana na kanisa. Bwana anakwenda kuachilia neema isiyokuwa ya kawaida ya watu kuangaza.
Amina.
Mahali ambapo palikuwa na giza, hapana giza tena. Ikiwa kwenye maombi Mungu alinionyesha. Nakumbuka nilidokeza kwenye ibada mojawapo. Mungu alinionyesha nikiwa niko nafanya kazi. Na nilikuwa niko chini by the way. And then nikawaona wanangu wakiwa wamependeza, wamekaa juu. Sio kuna mtu anaelewa ninachokiongea. Nikiwa naomba niliona washirika. Nilimwambia hata mama mchungaji. Nikamwambia nimeona watu wakiwa juu wamekaa. Na Mungu alitumia mfano wa watu wapo kwenye kibanda cha M-Pesa by the way. Nimeona watu wapo kwenye kibanda cha M-Pesa. Then mimi nilikuwa niko chini. Napowaona nilikuwa nawaona, sio kwamba tulikuwa kwenye namna ya kwamba pengine nawaona hapa. Nilipokuwa nawaonea nilikuwa nawaonea wakiwa juu. Lugha yake ni nini? Umefika wakati wa kukaa juu.
Kuna neema kubwa isiyokuwa ya kawaida Mungu ameiachilia kwenye maisha yetu kwa mwaka 2025.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hichi ninachokiongea ndicho Mungu alichokuwa anazungumza na mimi. Watu wakipanda kwa viwango visivyokuwa vya kawaida. Kiwango ambacho watu niliokuwa nawaona ni watu ambao nilikuwa sitegemei kama ningewaona kwenye ile level. Lakini kwa nini? Sio kwa sababu ya historia ya ukoo wako, kwa sababu ya historia ya neno la Mungu. Sio kwa sababu ya background ya watu ulionao, ni kwa sababu ya historia, background ya neno la Mungu. Neno la Mungu halijawahi kumwangusha mtu. Neno la Mungu halijawahi kumuinamisha mtu. Neno la Bwana linainuaga watu. Neno la Bwana linawapelekaga watu kwenye level nyingine.
Oh Yesu.
2025 kuna kuangaza kusikokuwa kwa kawaida. Na 2025 kuna watu walikuwa na experience ugumu kwa miaka mingi iliyopita, lakini nataka niwaambie 2025 sio majira ya kutembea kwenye ule ugumu.
Amen.
Haimaanishi ugumu hautakuwepo, utakuwepo, lakini hautauona huo ugumu.
Amen.
Kwa sababu Mungu amekutenga mbali na hayo magumu ya kukufanya kuendelea kuwa chini.
Amen. Amen.
Kuna shifting isiyokuwa ya kawaida. Kuna mgeuko usiokuwa wa kawaida. 2025 Mungu amekusudia kuwapeleka watu mbali. Nimeziona familia nyingi. Niliwaambia hata juzi, nikamwambia niliona wanangu fulani, hawajaniambia mwanangu mmoja, ila nimeona anafunga ndoa. Ndoa zitakuwepo. Kama kuna mtu alikuwa hana ndoa, maana yake kutakuwa na ndoa za baraka.
Amina.
Niliongea siku chache zimepita. Mungu amekusudia yaliyo mema kwenye maisha yetu. Na haya nayo yaongea sio ya kwetu tu, ni ya kwetu sisi na watoto wetu. Yaliyofunuliwa kwetu ni yetu na watoto wetu.
Amina.
Mungu amekusudia yaliyo mazuri.
Amen.
2025 hautabaki kama ulivyokuwa. 2025 hautatembea kama ulivyotembea.
Amina.
2025 hautainama kama ulivyoinamishwa.
Amina.
Njia ya kuinua kichwa juu.
Oh yes.
Kristo alipo.
Oh yes.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo makubwa yatakuwa yanazaliwa. Sitaki mambo ya kutisha. Na kama Mungu angeniambia nikwambie, ningekwambia. Lakini ninachokwambia ni kile ambacho kitakuweka wewe salama. Sema tena amen. Kile kinachoweza kukuweka salama. 2025 kuna neema ya kwanza kuonekana.
Amen.
Kazi mojawapo ya nuru ni kumfanya mtu aonekane, ni kunurikisha. Biblia inasema mji hauwezi kukasirika kata iwe chini, inakaga juu ili vitu vionekane. Kuna vitu vitaanza kuonekana kwenye maisha yako.
Amen.
Kumbuka tulipo tunavuka mwaka 2004 kuingia 25. Kuna 2023 kuingia 24. Kuna mambo mengi nilizungumza, na hayo mambo tumetembea nayo na tumemwona Bwana katika mwaka.
Amen.
Kuna mtu unaongea naye na ananielewa.
Amen.
2025 ni zaidi, kwa sababu kadiri tunavyomtazama Kristo ndivyo tunavyobadilishwa. Nataka niwaambie, usitegemee kutuona tukianguka. Never. Nataka niwapashe, sijui niwapashe. By the way, wanaopasha ni wale watu ambao nataka nikwambie ya kwamba kama kuna kitu ulikuwa unategemea 2025 kitatokea kwenye maisha yetu, hakitatokea.
Amina.
Naongea na adui ya mtu mmoja, kwa sababu maisha yetu hatuyaendi wenyewe, yupo anayeendesha maisha yetu.
Amen.
Kuna kitu ambacho hakionekani kwa macho ya nyama. Kuna Mungu ambaye haonekani kwa macho ya nyama, ndiye ambaye yuko nyuma yetu. Unapoweza kutuona tunapiga hatua, si kwa sababu ya bidii na ujanja ujanja. Kuna Mungu nyuma yetu. 2025 ya nguvu nyuma yetu ya kutusukuma zaidi.
Oh yes.
That's why nilikuwa naomba Mungu, nikamwambia Mungu, sisi Maisha yetu ni wewe. Ni wewe. Yaani kama Mungu ukitaka kujua watu wanapolala, basi tuache. Unasababisha adui zetu waanze kucheka. Na sisi hatuko tayari. Tunatamani adui waendelee kukasirika, makasiriko yaendelee kila itwapo leo. Kuna mtu anatufundisha kwa maana ya kwamba Mungu tunakutegemea wewe, lile neno lako ndio maisha yetu. 2025, neema ya Mungu ni kubwa sana kumpeleka mtu juu. Na kwa habari ya neno tunalo kwenda kulipokea kwa habari ya mwaka 2025, kwa muda wa mwezi wa 12, mara nyingi nimekuwa sisimama. Ni Mungu amekuwa akilithibitisha neno lake kupitia vinywa hata vya wanangu mahali hapa. Sio tu watu kutoka mbali. Kila mtu niliyekuwa nampa madhabahu kusimama kuongea, alikuwa anaongea kitu ambacho alikuwa hajui. Na wengi waliokuwa wanakuja ananiambia nimeona hivi, nimeona hivi. Alikuwa hajui. Niambia kama watakumbuka, najua wapo. Tunza kiwe. Kuna mwingine huyu nilimwambia nenda karekodi voice note unitumie. Kanitumie WhatsApp. Lengo langu sio kwamba sijui, lengo langu ni kwa ajili ya verification. Nije nimwambie ndio hiki Mungu alisema na mimi awali. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye ibada ya Jumapili the way sikuhudumu mimi, wanangu walipoanza, kuna unabii aliutoa mavuno mengi. Prophecy. Wewe utaona kinachokizungumza Mungu alichokikusudia kwa mwaka 2025. Hiyo ilikuwa inanithibitishia kwamba ni Mungu aliyeamuru majira haya kwetu. Maisha yetu, majira yetu yanabadilika. Kwenye maisha yetu majira yanabadilika kwa sababu ya neno, sio kwa sababu ya miaka au siku. Kwa sababu ya neno. Kuna badiliko linakwenda kutokea kwenye maisha ya mtu, na hata kutegemea. Nasema na hata kutegemea. 2025 Mungu amekusudia uanze kuangaza kwa sababu neno limeshakuja. Na anasema mataifa wataijilia nuru yako, watu mbalimbali, watu ambao sio wa lugha yako watakuja kwa sababu ya lile neno lililoko ndani yako. Kinachozungumzwa hapa ni neno. Anaposema nuru, sio tu mwanga, neno. Kuna neno liko kwako, na hilo neno ndo password yako. Glory to God. Anasema na wafalme kujia mwanga wa kuzuka kwako. Kinachozungumzwa bado ni neno, ule mwanga, kile kinachotoka kwenye lile neno ndio wafalme. Wanapozungumzwa wafalme hapa, wanazungumzwa watu wakuu, watu mashuhuri wanakuja. 2025 watu wataanza kuja kwako. Nasema wakuu watakuja kwako.
Amen.
Mataifa watakuja kwako.
Amen.
Watu mbalimbali watakuja kwako.
Amen.
Kitu gani kinachowavuta? Ni lile neno ulilolipokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema inua macho yako utazame pande zote, wote wanakusanyana, wanakujia wewe. Wana wako watakuja kutoka mbali na binti zako watabebwa nyongani. Anasema inua macho utazame pande zote, wote wanakuja. Sasa wote wanakuja kwako, sio tu wanakuja kwako kwamba kwako, kuna kitu kiko ndani yako. Liko neno linalowavuta, liko neno linalowavuta, liko neno linalovuta. Glory to God. Nasema glory to God. Hallelujah. Naomba nisome kwa haraka kama Bwana alivyoniagiza. Ndipo utakapoona na kutiwa nuru, na moyo wako utatetemeka na kukunjuka. Kama kuna moyo wa mtu ulikuwa umekunjika, unakwenda kukunjuka. Glory to God. Kwa kuwa wingi wa bahari utageuzwa kukujia, utajiri wa mataifa utakuwasilia wewe. Na iwe hivyo katika jina la Yesu.
Amen.
Wingi wa ngamia utakufunika. Ngamia vijana wa Midian na Efa wote watakuja kutoka Sheba, wataleta dhahabu na uvumba. Asante Yesu, tuko Chunya sehemu yenye madini.
Wataleta dhahabu na nini na uvumba na kuzitangaza sifa za Bwana. Makundi yote ya Kedari yatakusanyika kwako, kondoo waume wa Nebayothi watakutumikia, watapanda juu ya madhabahu yangu kwa kibali, nami nitaitukuza nyumba ya utukufu wangu. Ni nani hao warukao kama wingu na kama njiwa waendao madirishani kwao? Hakika yake visiwa vitaningojea na merikebu za Tarshishi kwanza, ili kuleta wana wako kutoka mbali, na fedha yao na dhahabu yao pamoja nao, kwa ajili ya jina la Bwana Mungu, kwa ajili yake Mtakatifu wa Israeli, kwa kuwa amekutukuza wewe. Glory to God. Na wageni watajenga kuta zako, na wafalme wao watakuhudumu. Maana katika ghadhabu yangu nalikupiga, lakini katika upendeleo wangu nimekurehemu. Na kabla tujaanza ibada mahali hapa, tulikuwa na maombi. Moja ya maombi tuliyoomba ni maombi ya rehema. Malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Na mimi naongea na mtu mmoja hapa ananisikia.
Amen.
Ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa, na wafalme wao wakiongozwa pamoja nao. Kwa maana kila taifa na ufalme wa watu wasiotaka kukutumikia wataangamia, naam mataifa hayo wataharibiwa kabisa. Utukufu wa Lebanoni utakujia wewe, Boroshi, mtihadhari na mteushuri pamoja, ili kukupamba mahali, kupapamba mahali pangu pa, nami nitapatukuza mahali pa miguu yangu. Na wana wa watu wale waliokutesa watakuja kwako na kukuinamia, nao wote waliokudharau watajiinamisha hata nyayo za miguu yako. Nao watakuita mji wa Bwana, Sayuni watakatifu wa Israeli. Kwa kuwa umeachwa na kuchukiwa, hata ikawa hapana mtu aliyepita ndani yako. Nifanya kuwa fahari ya milele, furaha ya vizazi vingi. Utanyonya maziwa ya mataifa, tutayavuta na kuyanyonya. Utanyonya matiti ya wafalme, tutanyonya. Nawe utajua ya kuwa mimi ni Mwokozi wako na mkombozi wako, mwenye enzi wa Yakobo. Badala ya shaba nitaleta dhahabu, badala ya chuma nitaleta fedha, badala ya mti ni shaba, badala ya mawe chuma. Wafanya wasimamizi wako wawe amani, na hao wakozao fedha kuwa haki. Jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako. Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako, bali utaziita kuta zako wokovu na malango yako ya sifa. Nazungumza tena, jeuri haitasikiwa tena katika nchi yako.
Amina.
Ukiwa na uharibifu hazitakuwa mipakani mwako.
Amina.
Hakuna uharibifu.
Amen.
Watu wengi wanapenda sana kusikia mabaya yatakayotokea. Mimi napenda mema yatakayotokea.
Amen.
That is my desire.
Amen.
Yale mazuri yale ambayo hayo ndio nitasimama nayo. Anasema hivi, kama kutakuwa na uharibifu hautafika kwenye malango yako.
Amen.
Hautafika kwa watoto wako.
Amen.
Hautafika kwenye biashara yako.
Amina.
Hautafika kwenye kazi yako.
Amina.
Kuta zako utaziita wokovu na malango sifa. Jua halitakuwa nuru yako tena wakati wa mchana, wala mwezi hautakupa nuru kwa mwangaza wake, bali Bwana akuwa nuru ya milele kwako.
Amen.
Na Mungu atakuwa nuru kwako, na Mungu atakuwa utukufu wako. Jua lako halitashuka tena, wala mwezi wako hautajitenga, kwa kuwa Bwana mwenyewe atakuwa nuru yako ya milele, na siku za kuomboleza kwako zitakoma, zimekoma. Uliyekuwa unalia hautalia tena, uliyekuwa una huzuni hautahuzunika tena, uliyegandamizwa hautagandamizwa tena, waliokudharau hawatakudharau tena. Tangaza katika jina la Yesu, maombolezo yamekoma.
Amen.
Nasema maombolezo yamekoma.
Amina.
Watu wako nao watakuwa wenye haki wote, nao watairithi nchi milele. Chipukizi nililoipanda mwenyewe, chipukizi, kitu kinachokwenda kuchipua.
Hakijapandwa na mchawi, hakijapandwa mtu aina yoyote, kimepandwa na Mungu mwenyewe. Hakiwezi kuharibu na chochote yote katika jina la Yesu. Anasema chipukizi nililolipanda mimi mwenyewe, kazi ya mikono yangu mwenyewe, ili mimi nitukuzwe. 2025 Mungu anakwenda kutukuzwa.
Amen.
Mimi nipo hapa, sema Mungu anakwenda kutukuzwa.
Amen.
Mdogo atakuwa elfu na mnyonge atakuwa taifa hodari. Mimi Bwana nitayahimiza hayo wakati tunaoendea. 2025 ni somo kama Mungu alivyoniamua ya kwamba ni ya habari ya mwaka tunaoendea. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nayasoma maisha ya mtu. Nilipokuwa nasoma nilikuwa naisoma ndoa ya mtu. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma biashara ya mtu. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma karama ya mtu. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma huduma ya mtu. Nilipokuwa nasoma nilikuwa nasoma uzao wa mtu. Mungu anasema yapo mazuri aliyoyakusudia, na yeye ni Mungu anayeliangalia neno lake ili apate kulitimiza. 2025 yako makubwa ambayo Bwana ameyakusudia. Ninatangaza katika jina la Yesu, yeye aliyetembea kwa muda mrefu akilia, kilio chake kimekoma leo. Kabla tujavuka saa 6, kuna msiba wa mtu umekoma leo. Ninatangaza katika jina la Yesu, yeye aliyekuwa ameonewa, amedhulumiwa, ametapeliwa, nasema msiba wako umekoma leo. Nuru ya Bwana imekujilia. Lipo neno Bwana aliloliandaa kwa ajili yako kwa mwaka 2025. Natangaza katika jina la Yesu, maisha yetu hayataendeshwa na taarifa za watu. Maisha yetu yanaendeshwa na neno la Bwana. Aliyekuwa dhaifu si dhaifu tena. Waliokuona ya kwamba wewe ni dhaifu si dhaifu tena. Waliokuona ni mnyonge sio mnyonge tena. Waliokuonea hautaonewa tena. Aliyekuwa na aibu, aibu imefutwa leo. Aliyekuwa na fedheha, fedheha imeondolewa leo. Aliyekuwa mnyonge sio mnyonge tena. Aliyekuwa duni sio duni tena. Aliyedhulumiwa hatadhulumiwa tena. Aliyeachwa hataachwa tena. Aliyetelekezwa hatatelekezwa tena. Milango iliyokuwa imefungwa Bwana anasema imefunguliwa tena, ili kulipokea utajiri unaoletwa kwako. Aliyekuwa amezuiliwa hatazuiliwa tena. 2025 ni mwendo mpya katika jina la Yesu. Nilipokuwa kwenye maombi ya siku 40, Bwana alifunua neno lake akasema 2025 ametupa dansi mpya, ametupa step mpya, new style. Bwana ameiachilia. Kwa hiyo yeyote ambaye alikuwa ni mnyonge, kuna step mpya imeachiliwa, kuna jambo jipya imeachiliwa kwenye maisha yako, na mambo makubwa yanakwenda kuzaliwa. Alikuwa hana chochote, ni majira ya kuvuna kama unabii umefunuliwa. Aliyekuwa ni mnyonge, nasema sio mnyonge tena, kwa sababu 2025 kuna mavuno makubwa Bwana ameachilia. Kuna watu walikuwa kama wajinga, kuna watu walikuwa kama hawaelewi. Kwa sababu ya kutokuelewa kwao, watu walijipatia faida, watu waliwaonea. Nasema utaonewa, nasema utaonewa. Bwana ni mwokozi wako, Bwana ni wokovu wako, Bwana ni ushuhuda wako, Bwana ni tathmini ya maisha yako. Nasema hautaonewa tena. Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea 2025. Sio kwa sababu ninaongea mahali hapa, ni kwa sababu ya lile neno ninalolinena. Ni 2025, ni 2025. Lile neno la Bwana limebeba neema za namna mbalimbali. Lile neno la Bwana limebeba sura za namna mbalimbali. Lile neno la Bwana limebeba spea za namna mbalimbali. Kuna matengenezo yatakuwa Na watu waliokuwa wamekujeruhi watakushangaa unatokea kwa upya, kwa sababu ya lile neno ambalo Bwana amelifunua. Katika jina la Yesu ninayatabiria maisha yako kwa mwaka 2025. Hautaenda peke yako, utaenda na neno la Bwana. Yale yote aliyoyafunua kupitia madhabahu hii, yale yote aliyoyaweka wazi, yale yaliyo ya kweli, yale yaliyo ya staa, yale yenye kupendeza, yale yenye Bwana ameamuru kwako, Bwana ameamuru kwenye ndoa yako, Bwana ameamuru kwa watoto wako. 2025 It's all about 2025. Liko neno ambalo Mungu ameliachilia.
Na ndio maana nikwambia mwanangu, andaa sadaka nzito kwa ajili ya hilo neno. 2025 kuna mgeuko usio wa kawaida. 2025 ndani ya kanisa hili kuna watu wafanya miujiza kushangaza. Sizungumzi mimi mchungaji, mimi mchungaji nayeongea hivyo ni vitu ambavyo lazima vitokee, lakini nazungumza kwa wewe ambaye hujawahi
Watashangaa miujiza hii inawezaje kufanyika kwako ambayo kuu hawawezi kufanya.
Kuna revival inatokea. Kwa naongea na mchungaji mmoja, nipiga simu asubuhi, nikawa naongea naye, akaniambia mchungaji, unaje 2025? By the way yuko mjini. Nikamwambia 2025 ninaona great revival, yani kuna uamsho sio kwa kawaida. Na Mungu alipokuwa ananionyesha akasema kitakachotufanya tuingie kwenye hiyo line ni hili neno. Mungu kabla hajaachilia neno au hajaachilia jambo kutokea kwenye maisha ya watu, huwaandaa watu kwa ajili ya jambo hilo. 2025 ni mwaka wa kuwashangaza watu. Watu watashangaje? Tunayekujua wewe ndio ni wewe, lakini sio wewe, nyuma yako na ndani yako liko neno. Sio mikono yangu tena, sio nguvu zangu tena,
sio bidii zangu tena. Biblia inasema nayo neno la Bwana likazidi kushinda kwa nguvu. Tutashinda kwa nguvu katikati yao, tutashinda kwa nguvu kwenye miongoni mwao. Kinachotufanya tushinde kwa nguvu ni lile neno ambalo tumelipokea, ni lile neno ambalo Bwana ameliamuru kwetu, ni lile neno ambalo Bwana ameliachilia kwetu. Na ninatangaza kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea, kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea.
Nilipokuwa naongea mwaka 2023 kuingia 24, nikatangaza huu ni mwaka wa udhihirisho wa utajiri wa Kristo usiopimika. Nakumbuka mazingira tuliyokuwa nayo, kiukweli aliyekuwa anapaki gari alikuwa ni mtu mmoja, kanisa zima, mtu huyu. Within, ndani ya miezi 12 Mungu katufanyia ajabu sio ya kawaida, mpaka kupata gari la kubeba washirika. Sio kawaida. Hii ni kitu ambayo sio ya kawaida, na neno nalowaambia leo hii na Mungu atakalolifunua leo hii ni neno ambalo litaleta mageuzi makubwa kwenye maisha ya watu. Ni neno ambalo litaleta mgeuko mkubwa kwenye maisha ya watu. Nataka niwaambie 2025 watu watafanya mambo makubwa. Kwa habari ya kushika fedha, mtashika fedha. Ndio maana ya yale maono. Mungu ananionyesha mko juu. Mpaka nikawa namuuliza Mungu, mbona sasa mimi kama niko hivi kwa nini? Kwa sababu nilikuwa natumika, nimebeba ndoo kama niko alafu na wanangu wako M-Pesa. Akasema Mungu kwa ajili, Mungu akasema nimekuita kuwa mtumishi na kuwatumikia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima mageuzi yatokee. Nawaambia kweli kweli kabisa, sitanii. This is serious. Na Mungu hicho alichokiongea ni serious kwa habari ya mambo ya kifedha. Fedha itakuwa ni wewe tu kufanya kazi na kujibidisha, lakini fedha ipo. Mpaka ndani yangu nikawa nasikia kabisa, yani kuna level tumeenda mpaka tunaona sasa hizi sasa kama zilikuwa za kawaida, lakini kwetu sio za kawaida, ni shuhuda juu ya yale ambayo Mungu ameachilia kwetu. Na ndio maana tulikuwa na siku 7 za kumshukuru Mungu. Haijawahi tokea hapa. Siku 7 tunamwambia tu Mungu asante. Ulikuwa uelewi unachokifanya. Kazi yangu mimi ni kukupeleka, nikukwambia rusha hatua, we rusha. Kwa sababu kuna kitu nilikuwa nakiona mbele yetu. Kuna mambo nayoyaona mbele yetu, sio mambo ya kawaida, sio mambo ya mchezo mchezo, sio mambo ya kawaida, ni mambo mazito ambayo itafanya baadhi ya mioyo ya watu kushtuka, baadhi ya mioyo ya watu kushtuka.
Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church, karibu uabudu nasi.
Hata kama watazuia, hawawezi kufanikiwa kwa sababu sio bidii yako, ni neno la Bwana.
Juu.
Amen. Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Ni neno la Mungu. Ni neno. Sio sisi, ni neno. Liko neno. Watu wanachanua. 2025 watu wanachanua. Wanachanua sana. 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 It's all about 2025. Kuna mgeuko usiokuwa wa kawaida. Nataka niwaambie mahali hapa kutakuwa na miujiza isiyokuwa ya kawaida. Na miujiza hii itakuwa inafanywa na sisi wenyewe. Haleluya. Majira tunayoendea Mungu amewainua watu wenye namna ya kina Stefano. Ni kwamba hawaoni kama kwenye title fulani, ila mambo yao yanashangaza mpaka walioko kwenye title wanaonekana hawataki kuendelea kukaa hapo. Glory to God. Utukufu kwa Bwana. Nasema 2025 kuna neema isiyokuwa ya kawaida ambayo Mungu ameifunua kwenye maisha yetu. Kuna watu watakuwa wakipandishwa vyeo. Kuna watu watakuwa wakipata kazi sana 2025. Kuna miradi mingi ambayo ilikuwa imekufa kwa watu itafufuliwa. Miradi mingi imekufa. Miradi iliyokuwa imekufa mingi. Maono mengi yaliyokuwa kama yamekufa 2025 niliona yakiwa kama yanahuishwa, yanafanywa upya, yanaleta mshtuko kwa watu waliokuzunguka. Sema amen. Sema tena amen. Kuna hekima za namna mbalimbali zitakuwa zinatoka ndani yako 2025. Hekima ambazo zinatafutwa na wakuu zitapatikana kwako. Watu watakuwa wanakuja kuchota hekima kwako. Glory to God. Hekima za namna mbalimbali watu watakuwa wanakuja kuchota, na Mungu atakuwa anasababisha kadiri watu wanavyokuja kwako ndivyo chemichemi inazidi kutoa maji. Na niliona watu wakiwa kwenye nchi za ugeni pia, nchi za ugeni, yani nchi ambazo hawajazaliwa, lakini wakiwa wanastawi, wanainuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka niliongea na mwanangu mmoja, kwa sababu Mungu aliamua kumtumia yule, lakini lile neno lilikuwa ni kwa ajili ya wote, kwa sababu Mungu anaweza akatumia akakuonyesha mtu mmoja, lakini it's all about watu wote. Nikaambia nimeona ukiwa unastawi sana. Baada ya kumwambia lile neno, vurugu zimeanza mwaka huu in a short time. Katika nchi ya ugeni kuna watu mtaenda sehemu mbalimbali, sijui umesafiri umeenda kufanya nini huko, utastawi sana. Bwana Yesu asifiwe. 2025 kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea kwenye maisha ya watu. Kuna vitu vikubwa vinakwenda kutokea kwenye maisha ya watu, yale ambayo Bwana anakusudia. Majira tunayoyaendea ni majira ya utukufu mkuu. Utukufu mkuu. Utukufu mkuu sana. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie 2025 tutakuwa na shuhuda nyingi na utayathibitisha haya maneno nayoyaongea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu niliona wakiwa wanapaa kwa mbawa, na nikawa najiuliza inakuwaje wanapaa kwa mbawa? Mungu akaniambia nimezitia nguvu mbawa zao.
Niliwaambia mambo mengi, ndawaambia nguvu zimetiwa kwenye mbawa za watu. Niliona watu wakiruka wakienda kwa kasi. Mpaka kuna siku nilimwambia mke wangu, nafikiri anajua, ndio usiku wa leo, mpaka nilipoamka mimi mwenyewe humu nilikuwa kama nimechoka yani. Au nilikuwa naruka kweli au ilikuwaje? I don't know. Lakini Mungu alikuwa ananishuhudia, ananiambia nimetia nguvu katika mbawa zao. Maana ni watu ambao walikuwa hawana uwezo wa kuruka, ni kama wameloana, wakiruka wanaanguka, wakijaribu kwenda mbali wanarudi nyuma. Lakini Mungu alinionyesha watu wakiwa wametiwa nguvu na wakiruka kwenda mbali zaidi, wakipaa kwenda umbali zaidi mrefu ambao kwa kawaida hauwezi kufikika kwa namna ya kibinadamu na kwa macho ya nyama, lakini walikuwa wamepata nguvu. Na kuna katikati ya wale niliokuwa naona wanaruka, kuna mmoja niliona alikuwa anaruka ila alianguka. Yaani alikuwa katika kuruka ghafla akadondoka, puf, akawa amekata tamaa, akawa ameishiwa, ameloana, anajua ndo mwisho, maisha yangu ndo basi. Mungu akaniambia huyu anakwenda mara saba zaidi. Anakwenda mara saba zaidi. Alianguka, na alipoanguka ilikuwa kama ni kicheko kwa watu, ilikuwa kama furaha kwa fedhea. Lakini Mungu akaifanya ile fedhea kuwa chini, na Mungu akaifanya ile aibu kuwa chini. Akaona watu, yule mtu akiruka juu zaidi mara saba. It's all about 2025. 2025. Mara saba. Kuna mambo makubwa yanakwenda kutokea na yanakwenda kuzaliwa. Jiweke tayari. Jiweke tayari. Kuna habari mbaya zitakuwa zikisikika, lakini Mungu hajanipa kuzungumza hizo, ingawa tutakuwa tunaendelea kuzungumza na kuongea, lakini katika zile habari mbaya zinazosikika, Mungu ameshakutenga mapema. Mungu ameshakutenga mapema. Mungu ameshawatenga watoto wako mapema. Mapema sana, kabla ya wimbi baya linalokuja mbele 2025. Watoto wako watakuwa salama. Wimbi baya, kuna wimbi baya, lakini watoto wetu watakuwa salama. Mungu ameshawatenga mapema. Mapema. Nasema hizo habari mbaya utazisikia. Ukizisikia hizo habari mbaya usizishikilie. Usilie kama wana wa Israeli waliposikia habari mbaya kutoka kwa wapelelezi 10 wakalia. Natamani uwe miongoni mwa wale wachache waliosimama na wale wawili. Wenyewe wanasema ile nchi ni ya kwetu. Wale watu Mungu ametupa ni chakula chetu. Tena ile nchi lazima tuipandie. Ndicho nachokupa leo. Utasikia mambo mabaya sana, familia nyingi, watoto wakipotea, watoto wakifa, wimbi la magonjwa, inaonekana kama kawaida. Sio kawaida. Sisi tuko salama. Kitu gani kinatufanya tuwe salama? Ni neno ambalo Mungu ameliachilia, ametutenga mbali mapema kabla hatujauona uharibifu. Na ninatamka hatutauona uharibifu. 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 Hatutauona na hautauona uharibifu. Hautauona. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kama mtakumbuka kwenye wiki mbili, sijui ni wiki ngapi zimepita, nikaambia kwenye grupu na nilizungumza kanisani, naona kama kuna mauti. Sikuzungumza mauti. Mimi sipendagi kuongea hasa vitu vyenyewe naviona, hasa vibaya. Kwa sababu najua sometimes nikiongea kwenye mioyo ya watu, kupokea kwake kunaweza kukaa kwa mshtuko and then kukaharibika. Huwa napenda kuzungumza kilicho na nguvu Mungu alichoniambia. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia kwamba watoto wako watakuwa salama. Kwa nini nilikuwa naongea vile? Mungu alikuwa amezungumza na mimi na Mungu Amenionyesha. Na mchana wake ananipigia mwanangu, ananiambia baba, anapiga simu analia, baba, mtoto wangu amenipigia simu, yuko mahututi, haongei, hawezi kufanya chochote, hivi wamempeleka hospitalini. Alafu nikaongea simple tu, nikaambia hivi, yuko salama. Sasa alitegemea ngoja tuombe tuombe. Mimi Mungu alishaniambia na nishaomba. Na ndio maana kwenye grupu nikarudia tena kuzungumza, watoto wenu wako salama. Narudia tena 2025 watoto wetu wako salama katika jina la Yesu. Kwa miezi yote 12, kwa mwaka wote wako salama. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wako salama, wawe shuleni, bwenini, sehemu yoyote, wako salama. Hakuna kitakachotokea kikawafanya wakaangamia, kwa sababu Mungu amewatenga mbali na uharibifu kabla hujatokea uharibifu. Anasema hulituma neno lake kuwaponya, kuwakomboa. Amelituma neno lake kuwaponya watoto wetu, kuwakomboa. Tukufu kwa Bwana. 2025. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mauti yoyote ya kutengenezwa itakayofanikiwa kwako. Hakuna. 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 Uko salama leo hii kwa sababu ya lile neno ambalo Mungu amelifunua. Siku ya Christmas tulipigiwa simu. Kiwa nyumbani nimerudi tumetulia. Akaniambia kuna mtu alikuja nyumbani akaniambia kuna mwanao anaumwa, tukiwa na nani? Anaumwa, hawezi kuongea, yuko mahututi, hali ni mbaya, yaani hivi wanakutafuta mchungaji upatikani, na simu yangu mimi imezima. Nafikiri nilikuwa nimeizima, sijui ilikuwaje. Kwa hiyo akamtuma mtu ambaye yuko jirani na nyumbani aje aniite. Akanielezea, nikamwambia sawa. Wakati huo nishatangaza nimekataa kuongoza mazishi. Nakumbuka kwenye yale maombi nimezungumza zaidi ya mara moja. Mungu, nimekataa kuongoza mazishi aina yoyote. Then tumeenda pale, tumefika pale, namuuliza habari, hawezi chochote. Si ni kweli? Chochote. Wamekaa wako ndugu zake. Fikiria mtu ambaye anaumwa, ameshakuja bibi, wameshakuja mashangazi, yani ndugu ameshaanza kukusanyika na ni wa mbali. Maana ni nini? Maana ni nini? Pale tuliokuta watu wangapi? Anaweza akawaambia bibi, shangazi, kundi la watu wamekaa pale. Nikamwambia vipi? Hawezi chochote, yuko hivi. Nikamwambia sasa mimi nimekuja hapa kwa kazi moja tu. Utaongea, utasimama na unarudi nyumbani leo leo. Leo leo. Nikaomba. Nilipotamka maneno na kuomba, nikasema sema asante Yesu. Kwanza sauti ndio inaanza kutoka. Baadaye nikasema sema asante Yesu, wewe ushafunguliwa. Baada hapo akasema asante Yesu. Nikamwambia sema kwa mwendelezo, umepona, yani hamna hicho, yani ushapona. Akasema, akaongea vizuri. Nikamwambia kifuatacho baada ya hapo ni kutembea. Na tulimkuta amelala. Akasimama, akaanza kutembea, anatafuta wamsaidie, hawezi. Nikamwambia utatembea tu. Na nikamwambia wale waliokuwa wamemzunguka, msimshike, si ndio? Msimshike. Sisi hatujaja kupepelea hapa magonjwa au mauti. Mimi nimekataa kuongoza mazishi. Yaani niende kuongoza ibada ya mazishi? Hapana. Ghafla ndo kaanza kutembea. Tukaondoka mzima kabisa, wanafanya process ya kutoka. Akasherehekea Christmas. Siku chache zimepita, tarehe 25 tu. Hakuna mauti. Mungu ametutenga mbali na mauti. Iwe ni mauti ya kupimwa, iwe ni mauti ya kusemelezewa. Nasema haitaingia kwenye malango yako. Nasema haitapenya kwenye malango yako. Nasema haitafanikiwa kwenye malango yako. Katika jina la Yesu. Simama mahali pale ulipo. Tuna dakika chache. Utanifuatisha maneno. Please come. Utanifuatisha maneno yote ambayo nitakuwa nikikuongoza. Sema tena amen. Kila mmoja hakikisha unatamka yale maneno na Mungu akusaidia kuyacatch, kuyashika, kuyasema. Yaani kila neno nalolisema. Na kama ulikuwa hauna sadaka yako, zimebakia dakika chache, zimebakia kama dakika 10 hivi tuweze kuingia kwenye mwaka mwingine. Glory to God. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Kama ulikuwa na sadaka yako, nimesema iandae sadaka yako nzuri, uweke kwenye bahasha yako ya kuupandia mwaka. Natamani hiyo movement ishe ili tutamke. Nataka nikuongoze kwenye ibada maalum ya matamko kabla tujaingia kwenye mwaka mpya na kabla hatujaupandia mwaka na neno halijafunuliwa na Mungu ameshatupa neno la mwaka. Glory to God. Mpe Yesu makofi mengi. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Ongeza tena makofi mengi kwa Yesu. Naomba chap chap, chukua sadaka yako. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Endelea kuongeza makofi, usiache. Piga makofi. Glory to God. Wangapi wako tayari? Nasema wangapi wako tayari? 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 Sema Baba, niko tayari. Uko tayari? Sema tena niko tayari. Sema tena niko tayari. Sema tena niko tayari. Sema tena niko tayari kwa yale ambayo umeachilia, kwa yale ambayo umeachilia, kwa yale ambayo umeyafunua, kwa yale ambayo umeyafunua. Niko tayari, niko tayari, niko tayari. Naamini kila mmoja tayari yuko sawa. Uko sawa? Glory to God. Sema Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako jioni hii ya leo na usiku huu wa leo. Asante kwa yale yote ambayo Bwana umeyafunua katika mwaka 2024. Tumeuona mkono wako, umeziona nguvu zako, umenitetea kwa mengi, umenitetea kwa vingi, umetuepusha kwa mengi. Bwana umetusimamia, Bwana umetuwezesha, Bwana umetusimamia katika kila neno na katika kila tendo. Umekuwa mwaminifu daima kwa miezi yote 12, kwa siku zote, kwa dakika zote, kwa sekunde zote, kwa mwaka 2024 Bwana umetusaidia. Liinuliwe jina lako, litukuzwe jina lako. Hakuna kama wewe, ni wewe pekee uliye shuhuda wetu, uliye ushuhuda wangu. Ni wewe pekee uliye masimulizi yangu kwa yale uliyoyatenda. Ninakushukuru Bwana, ninakushukuru Bwana. Asante Bwana Yesu, asante Yesu, mpaka siku ya leo, mpaka masaa haya, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu uliyenisimamia, uliyeniongoza, uliyenitoa, uliyenipandisha. Ni wewe Jehova. Pokea sifa na shukurani za moyo wangu. Umenitetea katika mengi, umenitetea katika vingi. Ninakushukuru Bwana, lakini pia ninakushukuru kwa mwaka 2025 juu ya yale uliyo. Mungu ambaye huandaa chakula, huandaa meza, huandaa meza. Asante Bwana kwa ile meza uliyoiandaa 2025. Ninakushukuru kwa lile neno. Maisha yangu yamefanikiwa, maisha yangu yamepiga hatua, maisha yangu yameinuka, maisha yangu yameshangaza wengi.
Maisha yangu yameshangaza wengi, umenifanya kuwa ajabu. 2025, katikati ya wengi, katikati ya vingi, umenifanya kuwa ajabu, umenishangaza, umewashangaza. Pokea sifa Bwana. Asante kwa neno lako, kwa neno lako la mwaka 2025 ambalo umeliachilia. Asante Bwana, linatenda kazi mwezi wa kwanza, linatenda kazi mwezi wa pili, linatenda kazi mwezi wa tatu, linatenda kazi mwezi wa nne, linatenda kazi mwezi wa tano, linatenda kazi mwezi wa sita, linatenda kazi mwezi wa saba, linatenda kazi mwezi wa nane, linatenda kazi mwezi wa tisa, linatenda kazi mwezi wa 10, linatenda kazi mwezi wa 11, linatenda kazi mwezi wa 12, linatenda kazi sekunde ya kwanza ya mwaka 2025, linatenda kazi mpaka sekunde ya mwisho ya mwaka 2025. Neno lako linatenda kazi, linatenda kazi, linatenda kazi, linatenda kazi, linatenda kazi. Neno lako linatenda kazi, linatenda kazi. Ninakushukuru kwa dakika zote za mwaka 2025 kwa kuwa neno lako linatenda kazi kwenye ndoa yangu, linatenda kazi kwenye familia yangu, linatenda kazi kila mahali, linatenda kazi kila sehemu, linatenda kazi kila kona, linatenda kazi kwenye mifupa, linatenda kazi kwenye mishipa, linatenda kazi kwenye damu, linatenda kazi kila mahali, linatenda kazi, linatenda kazi, linafanya kazi, linafanya kazi, linazaa matokeo, linaleta matokeo, linaleta matokeo. Yale matokeo yanaonekana, yale matokeo yanafunuliwa, yale matokeo yako wazi. 2025 neno lako linatenda kazi, limekuwa baraka kwenye nchi yangu, limekuwa baraka kwenye jamii yangu. Lile neno, lile neno, lile neno limekuwa baraka kwa jamii yote ya watu wa Tanzania, kwenye serikali limekuwa baraka. Lile neno limekuwa baraka, lile neno limekuwa baraka, lile neno limekuwa baraka, lile neno ni baraka, ni baraka, linazaa, linazaa sana kwenye rasilimali, linazaa sana kila mahali, linazaa sana. Neno la mwaka 2025 halizuiliki, halipingiki, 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 halipingiki. Hakuna madhabahu inayozuia, hakuna madhabahu inayopinga lile neno la mwaka, lile neno la mwaka 2025 linazaa, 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 linazaa. Limeondoa na ile aibu, limeondoa na lile fedheha, limenipa furaha, limenipa kicheko. Lile neno limenipa kukimbia, limenipa kwenda kasi, limenipa kusonga mbele kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu.
Asante Yesu kwa lile neno mwaka 2025. Asante Yesu, asante Yesu, tunakushukuru, tunakushukuru, tunakushukuru. Asante Yesu, Sauti, asante Yesu, Kwa mwaka 2025 ninayafurahia yaliyo mema yaliyoko ndani yake, ninachekelea, ninashangilia.
Asante Yesu. Asante Yesu. 2025 Ninayafurahia yaliyo mema yaliyoko ndani Ninachekelea. Ninashangilia.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, Haleluya,
Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Apa mama mama.
haleluya.
Ere pa mama mama.
Mwaka 2025 ni mwaka wa kuzidishwa katika neema, katika kweli. Tunazidishwa katika neema, katika kweli. Tunazidishwa katika neema, katika kweli. Tunazidishwa, tunazidishwa, tunazidishwa. 2025. Mshukuru Yesu, mshukuru Bwana.
Asante Yesu.
Tunazidishwa neema, kweli, kweli, tunazidishwa kweli, neema, katika neema, tunazidishwa, tunaongezwa katika neema, tunazidishwa katika kweli, katika maarifa, tunazidishwa katika kujua, katika kung'amua, katika kufahamu, tunazidishwa.
Zidishwa mwaka 2025 tunazidishwa
Tunazidishwa kweli, jina la Yesu, neema tunazidishwa na mbalimbali katika neema kweli na mbalimbali tunazidishwa tunaongezwa kweli kweli, tunazidishwa kweli kila kweli kwa neema ilikuja kwa mkono wa Yesu, tunazidishwa na mkono huo Baba kweli, imezidishwa, zidishwa, tunaongezwa kweli, zidishwa, zidishwa, neema kweli, neema kweli,
Mwaka
Tumewaka, tumenena, tunazidi, tunaongezeka.
Neema na kweli kwenye familia, kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye machimbo, kwenye machimbo, kwenye machimbo tunazidisha kweli, kwenye miradi mbalimbali tunazidisha ya neema
Madhabahu hii
tunazidisha ya neema kweli
kila neema Tunazidishwa turababoro Januari, arababa, Februari, ishotokopradia, Machi, rababababababa, rabababababa, tunazidishwa rebebebebe, radokopararaba, rababoria, babaria, babaria, babari, sheteketeketeri, ishotokotorabari, katika neema mbalimbali tunazidishwa rababaria, sheteketeri, irabababari, ratokotokotokotokotokoto, itakatakatakatakade, ishatakatakatakatakata, aratakatari, ishatakatakatokotoriadari, besteketeri, atokotokotari, isatarararaba, peredeketari. Tunazidishwa katika neema na katika kweli. Irababari, robomosha, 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 robomosha. Ninayafurahia, moyo wangu una amani. Leteketeketarama, moyo wangu una furaha, wangu na kicheko, moyo wangu na burudi. Andakaparadaraba, mwezi wa 4, mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7, ninazidishwa. Rababababa, rabababababa, reteketeketa, arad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 a, aradadadadadada, iradadadadadada, atotototoradada, isatataradadadada, irototototoridekere, isatotototorapapa, iradadadadadada, asotokoparadadaba, iradakataga, isototoradada, iradakadakadakadakada, asotototototo, isotototototo, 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 isototototo. Njoo nikuwekee mkono kwenye kichwa. Rapoporo, repeketari, shapokeparabaraba, beredekeparabaraba, shapeketekete, itabakabakadi, beredekeparabaraba, shapokopoboro, rapopopoporo, beredeketeketa, itatatari, pereteterida, perododododo, aratatada, shatata, inabababa, naropopopo, perededede, redokopari, parodododo, aropori, itatatari, pereteteri, paradadadari, sopopopo, rapapapa, sopokopapa, shatata, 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 shatata. Endelea kuomba,
Nazidisha katika neema na kweli, ninazidisha katika neema na kweli, ninazidisha katika neema na kweli, ninazidisha, ninazidisha, ninazidisha kila mahali, kila eneo nitakapoonekana, nitakachokishika, nitakachokianzisha, ninazidisha katika neema kweli, kila eneo, kila eneo.
Ninakusherehekea Yesu, ninakusherehekea Yesu,
Ninakusherehekea Yesu,
ninakusherehekea Yesu, ninalisherehekea neno lako, ninalifurahia neno lako.
ninazidisha Katika neema
Katika mwaka 2025 tunazidisha
katika Katika neema na kweli, ninazidisha katika neema na kweli, ninazidisha katika neema na kweli, ninazidisha, ninazidisha, ninazidisha kila mahali, kila eneo nitakapoonekana, nitakachokishika, nitakachokianzisha, ninazidisha katika neema kweli, kila eneo, kila eneo.
katika jina la Yesu. Ninakusherehekea Yesu, ninakusherehekea Yesu,
Ninakusherehekea
Yesu, ninakusherehekea Yesu, ninalisherehekea neno lako, ninalifurahia neno lako.
Katika neema
Katika mwaka 2025 tunazidisha
katika
katika jina la Yesu.
Yesu, asante Yesu, we Yesu, wewe Yesu ni neno lako ni taa, neno lako ni nuru. We Yesu, asante. We Yesu, asante.
Yesu, asante kwa neema. Nashangazwa na neema zako. Yesu, asante kwa
Remende, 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 remende. Remende, remende, rapakatoria, stopradia, ramando ropradisketereba. Thank you, Jesus. Meze kotorobobobobobo. Remende repopoposh. Iklateskaterebaria. Feristo tora baba bisketaria. Woo! Glory to God. Remabush. Leteke pradia. Nashangazwa na neema zako Yesu, asante kwa neema. Oh, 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 Yesu, oh, mm, oh, oh, mm, eh, oh, ah, oh, eh, oh, mm, oh. We bless you, Lord. Asante Yesu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa neema yako na upendeleo wako kwenye maisha yetu, kwenye maisha yangu. Asante Yesu kwa yale ambayo unayafunua kuyaweka wazi kila itwapo leo. Asante Yesu kwa yale yote unayoyafunua na kuyaweka wazi. Nakushukuru Bwana kwa kila neno, kwa kila tendo ambalo Bwana umelifunua, ambalo Bwana umeliachilia. Utukuzwe Yesu, uwezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu mno. Asante kwa mambo makubwa, asante kwa mambo makubwa, asante kwa mambo makubwa, asante kwa vitu vikubwa ambavyo Bwana umeviachilia, ambavyo Bwana umevifunua.
Asante kwa mambo makubwa. Asante kwa mambo makubwa. Asante kwa mambo makubwa. Asante kwa vitu vikubwa ambavyo Bwana ninakusherekea.
Ninakusherekea, ninakusherekea.
Ninakusherekea.
Asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu,
Asante Yesu.
asante Yesu.
Asante Yesu.
We Yesu we, we Yesu we, we Yesu we, we Yesu we, ni nguvu yetu, ni uzima wetu. We Yesu we.
Asante. Wewe ni nguvu yetu, wewe ni uzima wetu Baba, wewe ni mafanikio Yesu, mafanikio yetu, mafanikio Yesu, wewe ni hatua yetu Yesu, wewe ni uzima, wewe ni ushindi Baba. Yesu, asante kwa neema.
Glory to God. Katika jina la Baba, kwa mamlaka niliyopewa, ninaikata keki hii, na kila mtu atakayekula keki hii ikawe ni ishara ya uthibitisho wa kulipokea neno lako. Neno lako linasema ya kwamba neno lako ni mkate wa uzima na mwili wako ni mkate wa uzima. Ukawa unabii habari ya neno lililopokelewa mwaka huu, ambalo ni neno ambalo Mungu amelifunua, mwaka wa kuzidishwa katika neema na ninaikata katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Glory to God. Retoskopraraba. Yesu, makofi mengi.
Amen.
Msaidie. Ongeza makofi mengi na vigelegele kwa Yesu.
Amen.
Ongeza tena makofi na vigelegele vingi kwa Yesu.
Amen.
Ongeza tena makofi. Tunakwenda na wakati mzuri ambao tunakushiriki keki ambayo ni ishara yenye maana kwenye maisha yetu pia, na neema ya Mungu ni kubwa mahali hapa. Glory to God. Aleji, lakini nimlishe kila mmoja, naomba ifanyike kwa haraka.
jina la Yesu Kristo. Ninakubariki katika jina la Yesu. Katika kila neno na katika kila katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Amen. Usikose baada ya Ijumaa taanza kufunua katika kila point neema za namna gani, kweli za namna gani. Nitakuwa mwezi mzima nikizungumzia kwa habari ya hivi na mwaka 2025. Kuna mtu nimemsikia amecomment hapa uliokuwa sio kawaida. Kuna mtu nimesikia kama kuna kitu kipo hapa. Ndio ile ambayo nilikuwa Yesu makofi. Jumapili usikose kwa ibada. Jumapili itakuwa ni ibada ya shukrani. Ilitakiwa tuwe na ibada ya shukrani kesho na kutoa sadaka zetu kesho. Sadaka ya shukrani tutaitoa siku ya Jumapili. Andaa bahasha yako, nunua bahasha yako mwenyewe, weka fedha yako mwenyewe kwenye hiyo bahasha, au kitu ambacho Mungu anakuambia ufanye kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Tulikuwa na maombi ya siku 7 na hatukutoa hata sadaka, lakini sadaka ya shukrani tutaitoa Jumapili ya tarehe 5. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi, ibada ambayo hutakiwi kukosa, ni ibada ya muhimu kushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2024 na kushukuru Mungu kwa ajili ya mwaka 2025 kupitia sadaka zetu. Sema tena amen. Ijumaa usikose. Kesho hatuna ibada. Nenda ka celebrate, kasherehekee, mambo ni mazuri. Wageukia watu wawili waambie mambo yamebadilika. Mimi sio yule tena. Wape hongera watu wawili watatu, ambie hongera kwa kuvuka mwaka. Wakati huo naomba watu wanaohusika na utaratibu wa ku arrange watu kubebwa, watu wa usafiri, naomba mje mtoe maelekezo hapa haraka. Tuna magari ya kuwarudisha mpaka nyumbani. Kwa mtapewa maelekezo yako magari, nafikiri iko zaidi ya gari moja tuliarrange hivyo. Kwa hiyo ninaomba wanaohusika na maelekezo ya magari hayo waweze kuja hapa na kutoa maelekezo ili watu wajue wanaingia gari gani, au mkiwa hapo nje mtapewa maelekezo. Lakini pia Mungu ametubariki sasa hivi tuna magari mengi. Mpaka Jumapili nilikuwa nahangaika pa kupaki. Magari yamejaa kanisani kila mshirika. Na Jumapili nimeliweka wakfu gari jipya lingine. Jumapili nyingine tena ijayo naweka wakfu gari lingine la mshirika.
Amen.
Yaani tena Jumapili inayofuata naweka wakfu gari lako wewe unayenisikiliza.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo ni hekima ya kuwapa lift watumishi wa Bwana. Sema tena amen. Ukiona unakaa na watu jirani kwenye njia hiyo, waambie twende. Sema tena amen. Mungu akubariki sana. Karibu kwa utaratibu.
Amen. Bwana asifiwe. Tuna magari mawili hapo nje, rais mbili.
Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church, karibu uabudu nasi.
Kwa magari mawili yataenda stendi itaishia Mnalani, lakini gari nyingine.
Juu ni Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi. Juu ni mahali ambapo Bwana ametuketisha na kuangaza ni maisha yetu. World's Light International Church. Karibu uabudu nasi.